Moving on, in Kirinyaga County, hundreds of pilgrims gathered at Samson Corner for their annual prayers at the foothills of Mount Kenya. This year's solemn assembly carried a special request from the country's security forces, that of prayers for peace, unity and national integration. KTN's Vera Mora has the details.
Matokeo.
At the foot of Mount Kenya, Samson Corner once again became a spiritual meeting point. Pilgrims traveling in a convoy paused here as part of a long-standing tradition that involves prayers at designated stopovers while journeying towards the sacred mountain. This is a tradition where heritage meets the divine. According to event organizer Samuel Kamida, the pilgrimage is held annually and includes 7 prayer stopovers before reaching Mount Kenya. Participants believe the mountain holds deep spiritual significance, serving as a symbol of their connection to the Creator.
Tumeungana hapa kuombea taifa yetu ya Kenya. Tunajua zile maneno zinaendelea, zile vitu zinaendelea. Tunaombea umoja wa mlima, tunaombea familia zetu ili tukuwe na undugu, tukuwe na umoja na tuweze kuendelesha hii taifa pamoja.
Somalia iko hapa, tunaangalia nchi kama Uganda na tunaangalia nchi kama Tanzania. Tunaona ilhali kuna hali ya msukasuko, imani ambayo imekuwa inatikiswa kidogo, na kwa sababu ya hiyo sisi pia Wakenya tunaogopa na tunaangalia mbele. Tunaona ni vizuri tukuje tuombe Mwenyezi Mungu ili atuonee huruma sisi kama Kenya na atupatie amani, amani ambayo imekuwa kwa miaka mingi. Sisi kama Kenya hatujawahi kwenda kwa vita ya kindani.
This year's prayers were not just tradition. A rare request came from Kenya's National Security Forces, urging faithfuls to intercede for harmony at a time of political tension.
Au siku ya leo ilikuwa tumeulizwa na wanajeshi tukumbuke matatizo ya nchi hii, tuyapeleke kwa Mungu, tumuombe na watakuwa pamoja nasi katika nyoyo zao.
Conveners of the gathering didn't mince words. Taking aim at a growing political fracture, they issued a stern warning to leaders plotting to carve the Gema community into Mount Kenya East and Mount Kenya West factions.
Tumeomba na Mungu amesikia, ni kwamba Mungu akuondoe. Hatutaki watu wa kutugawa. Kama umekuja na uliumbwa ukaje nchi hii ukaanza kutugawa, tafadhali Mungu muondoe.
Kwa Kenya tushikane tukiwa kitu kimoja, kwa sababu ibo taifa ni moja, bendera ni moja, rangi ni moja, kitambulisho ni moja na pesa ni moja. Kwa hivyo tuwe na ushirika na tushirikiane.
Tuungane, tuinue mikono yote juu, tuombee amani Kenya ili vita zikome, mabishano iishe, tuombee amani kanisani, tuombee amani kwa barabara na kila mtu akae na amani.
They insist that Mount Kenya remains a symbol of unity, warning that attempts to fracture its people risks undermining the very foundation of national cohesion. For the faithful, the mountain is more than a landmark. It is a sacred reminder of resilience, spirituality, and the hope for a united Kenya. The prayers at Samson Corner may have ended, but the message of unity continues to echo across Mount Kenya region, reminding leaders and citizens alike that peace remains the nation's most sacred pursuit. Vera Mora, KTN.
Wa mĩtũrĩre itũ wa Mũgĩkũyũ.
Well, that story brings us